Mama oh, kasheshe oh, muluvi bweka na visanga hapa oh, oh mama oh, kasheshe oh. Nini kwani? Kwani kulikoni? Kuna nini kwani? Pale kwa jirani. Nini kwani? Kwani kulikoni? Kuna nini kwani? Kule kwa jirani. Amemshika shati hataki kumuachia. Boy vipi sasa mbona umekimbia? Oh mama oh, kasheshe oh, muluvi bweka na visanga hapa oh, oh mama oh, kasheshe oh, muluvi bweka na visanga hapa.
So wewe unaona uko sawa kabisa.
Mimi naenda na uko sawa. Yaani kwamba wewe ndio unajua uko sawa. Wewe unafanya unaona uko mazuri.
Lakini wewe sio kugombana pale na Zuu mbele za watu.
Wewe mimi inauma. Yaani wewe kuja kutembea na mimi baadaye kuja kutembea na Zuu. Wewe kuja kutembea na mdogo wangu, kuja kunichanganya mimi na mdogo wangu wewe.
Sasa wewe una uhakika gani?
Ushahidi ninao. Mimi pale mdogo wangu nalala naye na mkana message nimeona. Eti nakupenda umetuma mpaka makopa makopa usio kwa na haya wewe.
Sasa unategemea mimi sura yangu utaiweka wapi kwenye familia hapa?
Mimi mwenyewe sura yangu teka.
Alafu kumbuka hili swala ni siri mimi na wewe ujue.
Siri. Siri ilikuwa ni ya mtu mmoja. Tumeifanya wawili mimi na wewe. Umekuja umeongezea watatu baba. Ulioanzisha utayamaliza. Uji uliokoroga ukishindwa kuunywa utajimwagia uoge.
Sasa unategemea mimi sura yangu utaiweka wapi mbele ya kikao?
Sura nitakapoweka mimi sura yangu ndio tutakapoiweka hapo hapo. Yaani nitakapoweka mimi sura yangu mwenyewe sura yangu teka.
Nimeshakwambia sihitaji mama yangu ajue hili swala.
Mama atajua. Mama atajua. Tena bora hata nimwambie shangazi, yani yaishe.
Sauti ya shangazi hiyo. Sitaki ola kusema.
Nasema.
Utulie hivyo hivyo.
Nasema.
Oh mama oh, kasheshe oh, muluvi bweka na visanga hapa.
Nasema.
Jamani.
Wifi usilie, jikaze.
Mtoto sio kuniaibisha kiasi hiki mimi jamani. Fadhili kweli. Fadhili ni kutembea na Zuu.
Wewe unajua Zuu peke yake na Bahati katembea naye.
Akosanake. Ni nini mnachokifanya jamani mimi?
Yaani mtu anatembea na dada zake tena wote wawili kweli. Nimeona sielewi, bora nikuite wifi yangu, nipigie simu uje hapa tujue tunafanyaje.
Ana. Hebu tufanye hivi. Tuache yote. Mansuri yuko wapi?
Yupo huko ndani.
Nachokaa kinaanza saa ngapi jamani, muaishe mie nitakufa. Pate pumziko la moyo jamani.
Sawa wifi yangu. Maana hata huyo Zuu amenitia aibu kutembea na kaka yake. Yaani
Naomba nimuitishe kikao haraka. Naomba nimuitishe kikao haraka nipate pumziko la moyo.
Shangazi pamoja na mamdogo, nafikiri kama tulivyokubaliana, tumekaa kama familia ili kumaliza hili tatizo, na nadhani tatizo hili linaeleweka, ni kuhusiana na Bahati pamoja na mwenzie Zuu. Hawa jana wamegombana sana, wameshikana, wameparurana vizuri tu, na ugomvi wao wote huo wanamgombea waziri.
Mwanone. Mwanone unanitia aibu. We mwanake.
Basi ndio hivyo shangazi. Hawa wasichana hawa wote wawili kama mnavyowaona wametembea na waziri. Eh? Yaani kitu ambacho mimi kinanishangaza kwa kweli, mamdogo, kitu ambacho mimi kinaniumiza moyo wangu, nashindwa kuelewa. Yaani Bahati, wewe Bahati kweli wewe ni wa kutembea na waziri? Hivi kuna kitu gani ambacho wewe uliniomba mimi nikakunyima mpaka ukaamua kwenda kutembea na waziri? Eh? Huko sikunidhalilisha mimi shemeji. Eh? Una dada yako sura yake aiweke wapi? Waziri ni kama kaka yenu huyu, ni kama ndugu yenu, unaenda kutembea naye tena mnashiriki kabisa mapenzi wewe na waziri. Kweli Bahati wewe? Mimi unajua nimekaa nimefikiria sana hili swala mamdogo, nimelifikiria kiundani shangazi.
ndio.
Mimi nimewaza sana kitu ambacho mimi kimeniumiza. Wewe umekosa nini kwangu wewe? Umekosa kipi ambacho Umeniomba mimi nikakunyima mpaka ukaamua kwenda kutembea na waziri. Hiyo ni tabia gani jamani mnatufanyia hivi? Eh? Mimi sijamuelewa kabisa unajua. Yaani nashindwa kabisa kumuelewa huyu msichana. Shemeji yangu wewe leo unanitia aibu mimi. Hivi unadhani sisi sura zetu tutaziweka wapi sisi? Bahati, wewe kweli unakwenda kutembea na waziri, unalala na waziri kweli?
Lakini mume wangu, mbona mkazania sana Bahati wakati kosa ni la wote yeye na Zuu, eh?
Hapana mke wangu, mimi hawa nawasema kwa hatua na kwenda kwa mmoja baada ya mwingine. Eh? Inaniuma mimi, ndio maana nimesema. Lakini pia Zuu, wewe ni sawa na mdogo wangu mimi. Eh? Huyu ni kama kaka yako mamdogo. Zuu naye katembea na waziri. Yaani hawa wote wawili wanafanya mapenzi na waziri. Ndio ugomvi wao wa jana. Sasa hivi unadhani kweli kweli
Mansuri, hautakiwi kuwalaumu sana Zuu na Bahati. Lawama zote ni huyu hapa. Kwa tuseme Zuu alimfuata huyu au Bahati alimfuata huyu? Ha? Bahati hakumfuata nanili wala huyu hakumfuata huyu. Huyu ndo aliwafuata hawa. Kwa hiyo lawama zote zinatakiwa zianguke kwa huyu. Au vipi wifu, unasemaje?
Zuu mwanangu, umenitia aibu. Ni aibu kubwa kwangu. Umenivua nguo mwanangu, umenivua nguo kabisa, nikwambie ukweli. Na kutokana na kitendo hicho ambacho nyinyi mmekifanya na kulingana na mila desturi zetu, adhabu lazima itolewe.
ndio
Hapana jamani, muwe na huruma basi. Hii adhabu nyie mnaijua vizuri. Na hili swala la kugombana hawa mimi alinihusu, bado mnatia support kwamba
wewe kelele wewe. Tena nyamaza kabisa hawa. Mimi mamdogo na kuunga mkono shangazi. Hapa adhabu ya kimila itumike.
Tena nawaonea huruma sana, kwa sababu adhabu itakayofuata na adhabu ya kimila ya kwetu ni kali sana.
Yeah. Yaani shangazi, mimi nadhani tusiangalie ukubwa wa adhabu. Tunachotaka kuangalia hapa sasa hivi ni ukubwa wa hili tatizo waliolileta. Hivi nadhani jamani, hili swala likitoka nje na kwa majirani, hivi tutaweka wapi sura zetu sisi jamani? Eh? Tutakuwa wageni wa nani? Hawa wametuaibisha sana. Lazima adhabu ipatikane mke wangu hawa. Leo wasije wakatuletea shida hawa. Tukatoka hata misikitini tutakuwa tuendi, tunasemwa tu.
Sawa, lakini wapunguziwe adhabu.
Ah. Wewe unawatetea wewe. Ah. Unawatetea mke wangu, si ndio? Ah, kwa hiyo hichi kilichofanyika hapo wewe unaona kimefanyika kitendo kizuri eh? Kimefanyika kitendo kizuri. Na unaijua adhabu nadhani. Wewe mwenyewe unaijua. Hawa lazima wapate adhabu. Sasa Bahati mwenyewe anatakiwa apate adhabu. Wapate adhabu hawa. Sio swala la kuachwa hivi hivi. Si ndivyo mama mdogo?
Ndio inavyotakiwa.
Sawa sawa,
Wapate adhabu.
wapate adhabu, ila kabla ya kupata adhabu, acha tuwape nafasi. Yawezekana tukiwasikiliza wana lao la kusema.
Kitu ambacho mimi nataka niseme ni mmoja baada ya mwingine azungumze kuhusiana na hili jambo. Haswa nyinyi na wewe bwana wao. Kila mmoja aongee ukweli hapa. Sijui tunaelewana. Na la sivyo msipoongea ukweli, oh, mnanijua nyinyi, mnanijua. Mnanijua hasa Bahati, unanijua vizuri Bahati. Unanijua vizuri. Semeni Zuu, ongea ukweli. Wewe na Bahati kilichowafanya jana mgombane mle chumbani mnashikana. Bahati, Zuu, sema ukweli. Wewe hujatembea na waziri?
Sijakimbia na waziri.
Ha.
Yaani hata aibu huoni. Eh? Unashindwa kuongea ukweli mbele ya wazazi wako. Unataka ukaongelee wapi? Eh? Humu hamna ushahidi wenu? Sijawakuta mnagombana nyinyi leo? Eh? Hamjagombana na mwenzako Bahati? Eti mnakaa mnasema hakuna kitu kama wewe.
Yaani Zuu anakaa, unakaa na Zuu.
Mimi na Bahati tumegombania mambo mengine kabisa, lakini sio kuhusu waziri.
We. Shika adabu yako. Humu kuna takataka zenu zote, ushahidi wote uko hapa. Eh?
Na simu zenu ni hizi. Simu ya Bahati na ya kwako wewe ipo hapa.
Na hivi visimu vyenu sijakuta message humu. Eh? Hamjawasiliana na waziri. Na hivyo vikopakopa mlivyokuwa mnaviongelea si vipo humu?
Labda huyu hapa wala anachukuaga simu yangu, lakini mimi sijachati naye waziri.
Ni lazima tuwape muda kidogo. Mamdogo, shangazi. Hawa mimi najua watasema. Itafika mahala watasema. Tutoe muda kidogo kama walisahili. Tujaribu kujadiliana na mambo mengine, alafu tunarudi hapa. Leo lazima mbivu na mbichi vijulikane na adhabu ifate.
Ni kweli. Ni kweli.
Au nyinyi mnasemaje?
Ndio, sawa sawa.
Ni kweli, upo sawa.
Kweli uko sawa.
Mimi naona tupeane muda kama walisaa hivi, tujaribu kujadili mambo mengine, tunarudi hapa. Lazima ukweli ujulikane.
Ujulikane.
Na wewe mke wangu nakuomba kidogo.
Sawa.
Ndugu wote wapo, sijui atasemaje. O mama oh, kasheshe lao muluvi bweka na visanga hapa o mama oh.
Yaani unajua umenikera. Hivi unajua ni kiasi gani nimeumia mimi? Wewe wa kunichiti mimi kweli wewe? Eh?
Mimi naye nani alomkela mwenzi? Wewe pale uko unashupalia. Waseme ukweli, waseme ukweli.
Lazima useme ukweli. Utatembeaje na waziri? Wewe unafikiri mimi siumii? Kwa nini utembee na waziri bwana?
Wewe inabidi unishukuru kwenye hilo kwa sababu mimi nimetembea na waziri nipate kumsingizia hii mimba.
Nakushukuru. Umsingizie mimba?
Eh.
Unamaanisha nini? Yaani wewe una mimba yangu mimi?
Sasa kumbe ya nani?
Ha!
Na ndio maana kafanya vile mradi nipate kumsingizia waziri hii mimba. Mimi nitaipeleka wapi?
Wewe una mimba yangu mimi?
Hiyo ya nani sasa?
Sasa mbona Bahati mimi kuniambia? Kwa nini kuniambia mapema? Eh? Wewe ungeniambia hili swala mimi ningejua tunafanya nini? Eh? Ningejua tunafanya nini. Sasa unakuja kuniambia habari tayari na kikao cha pili mimi nishaitisha.
Na muda wote pale mimi nilikuwa nakuangalia umekaa tu umeshupalia umeshika kibendera, useme ukweli, useme ukweli.
Anyway, sasa wewe shikilia hapo hapo. Sawa? Ushikilie vile vile ilivyokuwa. Afu mimi nitajua nitafanya nini. Lakini ungeniambia mapema hata kikao cha pili mimi nisingeitisha. Swala tungelimaliza pale pale, ningekuwa najua hichi kitu mapema.
Na ndo twende tena pale kuwa tena mshika tena kibendera. Useme ukweli, useme ukweli. Tena nenda kashike kibendera.
Basi sasa tulia. Sawa? Mimi naenda kwa dada yako ndani. Lakini unatakiwa sasa una nani? Wewe unasema mapema na wewe bwana. Sawa.
Nenda kajifunze tena kushika kibendera.
Umenielewa lakini
Useme ukweli, useme ukweli, nenda.
yaishe. Ila sawa zile tena usitembee naye tena. Imetosha. Usifikiri mimi siumii.
Kikao kimeitishwa, sijui itakwaje, sijui atafanyaje.